Mungu kuweza kutufikisha hapa wote tukiwa salama, tuna afya. Pili, nawashukuru waandishi wa habari kwa kufika hapa mapema, kwa kuitikia wito. Unajua sio kitu kidogo, najua mko na mambo yenu na kazi zenu zingine. Kikubwa ambacho tumewaita hapa ni kuwajulisha kwamba mimi Isarito Mwakalindile nimekuwa mwanafamilia mpya wa Blessed Elina Shop, duka ambalo linahusika na kuuza smartwatch, saa ya smart ambazo unaweza ukafanya kila kitu kama ambacho unaweza kufanya kwenye simu. Nisiendelee sana, nimkaribishe na mwenzangu naye aongee ili baadaye tuongee kwa upana zaidi.
Habari njema kwetu sisi, leo tumekuwa wanafamilia wa Blessed Elina, duka linalojihusisha kuuza na saa pamoja na vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana, kwetu sisi ni hatua kubwa na ni hatua nzuri sana.
Naitwa Helena Jovas, ni CEO wa Blessed Elina Shop au Blessed Elina Brand. Brand yetu au duka letu linajihusisha sana na uuzaji wa smartwatch. Tunazo smartwatch aina tofauti za kike na za kiume, lakini ukiachana na hizo tunazo accessories pia za saa aina zote. Tunazihusisha na uuzaji pia wa projectors, accessories za projectors, lakini kwa siku ya leo mostly tutaongelea kuhusu smartwatch kwa sababu mabalozi wetu hawa tunafanya nao kazi especially kwa upande wa smartwatch. Watu watatuuliza maybe why Blessed Elina mmeacha wote mkamchagua Isarito, mkamchagua Femi. Tumependa kufanya nao kazi kwa sababu as you can see ni watu ambao kwenye media, I mean kwenye country wana influence, alafu ni watu ambao image yao ni nzuri. Yaani kwenye kazi hata tulipokuwa tunafanya nao negotiation, watu ambao yani wana ile maono ya mbali. Kwa hiyo tukaona tunaweza tukafanya nao kazi kwa ajili ya kupush brand yetu. Ukiachana na hiyo, kwa wateja wetu jamani, tuna hii new location, ni branch yetu mpya leo tunafungua na tunawatambulisha ma brand influencer wetu wapya. Kwa hiyo tutakuwa tuna maduka mawili, ili hapa jipya la Sinza Mall na jingine la Sinza Kijiweni. Bei zetu jamani ni kitonga, bei zetu zimekufa. Kwa hiyo usiseme labda mmefungua mall kubwa, bei sijui zitakuwaje. Mfano kama saa mimi niliyovaa hapa inapatikana kwa bei ya 50,000 tu, you can imagine. Na ni smartwatch ambayo unaweza ukapiga simu ukapokea, yaani mpenzi wako akakutumia message ukasoma hapa vizuri kabisa. Kwa hiyo umeona saa zetu ni nzuri sana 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 na bei zake ni kitonga. Kwa hiyo karibuni.
Mimi wakati naanza kuigiza si kuanza kwa ajili ya kumreplace yoyote. Ya, ukiangalia hata uigizaji wangu ni mimi na kitu changu, brother naye alikuwa na kitu chake. Kwa hiyo na hata hili swali waga sipendi sana kuuliza kwa sababu brother alishatangulia, tumwache apumzike. Kikubwa mimi napendaga kusema kwamba watu waendelee kusupport ambao tupo, ambao tunakuja, waangalie njia ambayo tunapita. Mimi sipiti kumwiga chochote, sio kunyoa, sio kuvaa, sio kuongea, sio kuigiza. Hata kuigiza kwangu hakufanya naye. Ndio kuja kuangalia mimi nachanganya na action pia na drama na nini. Pia angalia bro action hajaifanya. Kwa hiyo ukisema Isarito umfanishe na bro tunakuwa tunamkosea, afu alishatangulia. At least angekuwepo tungesema ni chachu ya competition kuleta chachu katika sanaa yetu, lakini kwa sababu alishatangulia, alishapumzika, tuachane. Wapo ambao kaka zetu ambao wapo wanaendelea kutuwakilisha, at least hao labda ndio mtushindishe nao. Lakini mtu ambaye alishapumzika, mimi nafikiri ni muhimu tumwache endelee kupumzika.
Sawa. Mwanzoni ulipoulizwa kwa nini uliulizwa kwamba na Rick alipoulizwa kwamba ni moja kati ya vigezo vya kufanya kazi na Isarito ni lazima awe na Femi. Moja kati ya sababu ulizompa ni kwamba umependa kwa sababu kuna saa za kazi. Au vipi? Ungependa ututhibitishie ni kweli maisha mnayoishi kwenye tamthilia ni halisi kwa upande wako, kwa maana unaishi na Femi kama mpenzi wako kwenye tamthilia. Je, ni halisi na mlikutanishwa na Jua Kali au ni kabla ya Jua Kali?
Sisi tupo kikazi, tunafanya kazi na mimi na Femi tumefahamiana kwenye kazi, tumefahamiana kwenye Jua Kali. Before hapo tulikuwa tunaonana kwa sababu nimezoea kumuona kwenye video za muziki na baadhi ya movie ambayo ameifanya, lakini mara ya kwanza kabisa nimeanza kufanya naye kazi kwenye Jua Kali. So kikubwa ambacho sisi tunafanya ni kutengeneza chemistry ili mtu yeyote ambaye anaenda kuangalia kazi yetu aweze kuamini kile ambacho tunakifanya. Yaani chochote kile ambacho mtu anaona tunakifanya, sisi tunakifanya kwa ajili ya kazi. Maisha yetu mengine binafsi yanatuhusu sisi wenyewe.
Kwa hamna mahusiano yote kimapenzi,
Sisi tunafanya kazi.
hamna mahusiano yote kimapenzi.
Tunafanya kazi.
Eh? Lakini moja kati ya interviews ambazo umefanya hivi karibuni, kuna moja ya
Tunafanya kazi.
Umethibitisha kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Femi.
Labda ukasikilize vizuri.
Though ulivyosema kwamba mmekutana kwenye jua kali kama unavyosema hapo kwamba mmekutana kwenye jua kali. Ni kweli kwamba hebu tuthibitishie hilo kama ulivyofanya nyuma.
Wadau wa FB, watu wa FB.
Watu wanatamani kujua.
Na sisi tunatamani waendelee kutamani hivyo hivyo ili kazi zetu sisi ziendelee kuenda, tuendelee kupata matangazo kama hivi. Kwa kuna vitu vingine sio lazima tuviongelee sana. Tunaweza tukasema sisi ni marafiki alafu ikatuharibia katika upande wa kazi. Tunaweza kusema sisi ni wapenzi pia ikatuharibia katika upande wa kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri watu waache waendelee kuelewa vile kila mmoja ambavyo anaelewa. Ambaye anaelewa si wapenzi, mwache aelewe si wapenzi, ambaye anaelewa si marafiki, mwache aendelee kuelewa rafiki. Hata sisi hapa utafuta, mimi nafikiri utafuta kwa sababu anaiona kazi, unaelewa, ndio kitu kikubwa ambacho sisi tunataka tukiweke mbele. Tukisema tuweke kila kitu wazi sana, unashangaa kuna kitu tukakipoteza, unaelewa bro. Kwa hiyo acha kila mmoja aelewe vile ambavyo anaelewa.
Wewe kubahatika kufahamu mahusiano ya rafiki yako?
Ni rafiki yangu, tunaongea vingi vya kirafiki, nikiongea hapa nitamsnitch.
Okay, inawezekana msio wapenzi. Kwa namna moja ama nyingine inakuharibia wewe kwenye kutengeneza future wa ukuba wako au uliyekuwa naye.
No comment.
Kwa sababu watu kwenye mitandao wanaona hivi. Lakini pia ukiachilia mbali lifestyle ya kwenye TV, hata kwenye lifestyle zenu za kawaida mnaonekana mkiwa pamoja sana.
Na ndio maana Rito amekwambia hivi, anayetaka kufikiria sisi ni wapenzi, aendelee kufikiria wapenzi. Anayeona sisi ni washikaji, aendelee kuona washikaji.
Sawa. Ukimwangalia Issa Lito mwanaume sawa. Ana qualities za mwanaume ambao unatamani siku moja awe mume wako wa ndoa, baba wa familia yako.
Of course, napenda majitu meusi.
Okay.
Yeah.
Na style tu shabani.
Ni mwanaume aina gani?
Eh?
Ni mwanaume namna gani kwa mtu ambaye afahamu Issa Lito? Sifa zake zikoje sasa?
Nje ya sanaa.
Nje ya sanaa.
Sijawahi ku notice sana kwa sababu
Wamesema wewe ni rafiki yako, unaelewa
mara nyingi tukienda gym akinitrain nikikosea anakuwa mkali. Kwa hiyo inawezekana ni mtu fulani wa kupaniki paniki sana. Sijui mengine ya ndani.
Okay, ukiacha lifestyle kwenye TV na nini, tutumie jina la Luka. Ni kweli anayapitia hayo ambayo anayapitia sometimes kwenye movie na nini, kwa sababu anavaa husika. Unasema kwamba kwenye movie ukipewa husika ambao pengine umeshawahi kupitia zaidi, ni rahisi sana kukopa, kusumbuliwa sana na mahaba. Rafiki yako anajua na mengi sana.
Bro.
Nataka majibu kutoka kwako.
Bro. Nataka nimuulize kwa sababu hajawahi kuniambia kama ameshawahi kupitia.
Hakuomba ushauri
Hebu muulize.
Wifi alishawahi hayo maswali naweza kusema sijui kwa sababu hajawahi kunihadisia kama mahusiano yake yanamvuruga au not.
kimahusiano. Sawa, ni baba mwisho kwa Issa Lito. Kidogo, basi sogeze kidogo.